Mkutano wa pamoja wa chama cha ODM na UDA umefanyika leo katika eneo la Karen jijini Nairobi. Mkutano huo umeangazia ajenda kuu katika mkataba wa maelewano uliotiwa saini na pande zote husika.
We must make sure that we get resources to the grassroots, but we also must make sure that the resources that get to the grassroots is used for the people.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga amedai kuwa viongozi wanafaa kushirikiana kwa manufaa ya maendeleo.
There are countries that cannot discuss their issues at home. In my life, I have attended many meetings in London, Paris, Istanbul, Washington, name it, where African leaders are ferried to foreign capitals from their own collapsing countries to discuss issues they cannot discuss at home.
Mkataba ulioafikiwa kati ya ODM na UDA unaongozwa na ajenda ya vipengele 10 yenye lengo la kuleta umoja, uwajibikaji, maendeleo yenye usawa na kuimarisha demokrasia nchini Kenya. Mkataba huo pia unaangazia mambo kama utekelezaji wa ripoti ya NADCO, uwezeshaji wa vijana, uboreshaji wa ugatuzi, kupambana na ufisadi, uwakilishi usioegemea upande mmoja, utawala bora na heshima kwa haki za kiraia kama vile kuandamana kwa amani. Hata hivyo, viongozi wa upinzani wamepuuzilia mbali ushirikiano huo, wakidai kuwa serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kukabili ufisadi na kutimiza baadhi ya ahadi ilizotoa wakati wa kampeni ya kusaka kura ya mwaka 2022.
Hatutakuwa na mambo kama hiyo ya pesa ya mtihani ya shule. Tutatoa hii maneno ya kusumbua wazazi. Tuko huru, tunataka watoto wetu wasome, kwa sababu sisi rasilimali yetu ni elimu ya watoto wetu na skills watoto wetu wanapata kwenda mbele. Hatuwezi kufanya haya mambo ambayo wanafanya namna hii. Nchi yetu inaporwa, our country is being looted.
Na nimesema wale wengine wote wa opposition tuko pamoja na wao na tutazungumza.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.